Sawa, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shineda himself na huyu hapa mbele yako ni Jimmy Kindoki Chikwende, shabiki maarufu sana wa klabu ya Yanga na mhamasishaji pia, ana nguvu yake na akisema jambo lake akiamua linakuwa hivyo. Tuko naye hapa kupiga naye story kuhusiana na mambo ya soka, mambo ya ushabiki. Jimmy Kindoki.
Bwana, inakuwaje?
Mambo vipi mzee wangu?
Ah, Mungu mkubwa.
Shwari?
Shwari kabisa.
2021 hii hapa.
Naam, imekuja lakini imekuja kitofauti kidogo.
Kwa nini?
Ah, basi tu matukio yamekuwa mengi, mazuri, mengine ndio hivyo ya kushangaza. Unakuta wengine wanabahatisha, wanafanikiwa, kwa hiyo ndio tunasema 2021 hii inaweza kaa ina maajabu.
Wengine wanabahatisha alafu wanafanikiwa. Una maana gani?
Asi umeona mwenyewe mtu anadondoka na ungo uwanjani, si ndio 2021 hiyo? Haya mambo 2020 tulikuwa tuyaoni, lakini 2021 watu wanadondoka na nyungo uwanjani, watu wanakuja na kuku siku hizi uwanjani, wanakuja na paka uwanjani. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo tunasema huu labda unaweza kawa ni mwaka wa maajabu. Naam.
Jimmy, sura yake unapoonekana kokote lazima tuzungumzie soka, lazima tuzungumzie Yanga, lazima tuzungumzie Simba. Tuanze na Yanga kwanza. Mmeongoza ligi mwanzoni mwa mwaka jana mpaka mwaka huu mnaendelea. Mna matarajio gani mpaka mwishoni mwa msimu huu na timu yenu ya Yanga?
Matarajio ni kubeba ubingwa na sio ubingwa tu wa ligi kuu, kuchukua kikombe chochote kinachokatisha mbele yetu, na sio Yanga tu hii unaoifahamu wewe, Yanga zote, Yanga Princess, Yanga Under 20, Yanga unayojua wewe. Tunataka tukusanye vikombe msimu huu kwa sababu tumekuwa na kiu kwa muda mrefu, umeelewa? Na ndio maana unaona mpaka sasa hivi tuna maintain ile status ya kuto kufungwa, unbeaten record, umeelewa? Kwa hiyo ndio maana tunatofautiana sana na vilabu vingine. Sisi tuna focus kitu fulani ambacho hatujakifanya kwa muda mrefu, ni kukusanya vikombe vingi kwa wakati mmoja. Na nafikiri 2021 Mwenyezi Mungu inshallah anaweza akatusaidia tukanyakua vikombe vyote.
Makando kando, fujo fujo sasa hivi hamna.
Sasa hivi Yanga imetulia kabisa, kama unaiona tunasajili kulingana na mahitaji ya mwalimu, kulingana na mahitaji ya timu. Kwa hiyo kuna wachezaji wanaingia wanaleta kitu kipya. Kwa hiyo mtu sasa hivi ukileta makando kando unaonekana kabisa wewe peke yako ndio una matatizo. Ndio maana Yanga imetulia, tunawaachia viongozi wafanye kazi yao, sisi kazi yetu kuisupport timu na kudimandi matokeo tu. Yeah.
Hii inatokana na nini hasa? Matokeo chanya, nguvu moja kwa mashabiki wa Yanga wameungana, hakuna makando kando, timu inafanya vizuri.
Unajua siku zote kiongozi anaangaliwa baba. Kama baba akiwa anatetereka basi hata familia nayo itakuwa inatetereka. Lakini sasa hivi tumepata baba imara. Umeona, nikimaanisha kwamba yule mdhamini wetu GSM kazi anayoifanya sisi wenyewe tunaiona, nasema no. Sasa hivi tunahitaji kusapoti na si kutengeneza migogoro, kwa sababu kama unavyofahamu sasa hivi tunaelekea kutengeneza hostels, umeelewa, training grounds, umeelewa, Lakini vile vile anatusaidia kusajili mambo mbalimbali, ameiweka timu yetu kwenye kambi ambayo hakuna timu yote inaweza ikakaa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kule Avic Town. Kwa gharama kubwa sana inatumika kule kwa kila apartment. Sasa mtu anakufanyia hivyo vitu vyote alafu leo ulete makando kando ya nini? Kwa hiyo mwisho wa siku unatakiwa tu msupport. Ndio maana sisi tunasema alipo GSM na sisi tupo.
Unanifurahisha sana mzee mwenzangu.
Lazima ufurahi kwa sababu si unaiona pesa, ishara ya pesa. Siku zote unapoiona pesa lazima ufurahi.
Una baya.
Hamna baya hapo.
Sawa, jana wapinzani wako wameshinda goli 4-0, wanaenda hatua ya makundi. Najua matokeo mapokea kishingo upande, japo ana faida kwa taifa. Unaizungumziaje?
Kwanza Simba Sports Club wanatakiwa watushukuru sisi Yanga. Tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha wao wanavuka kwenye hii stage. Ingawa wenyewe hawajui, lakini viongozi wao wanajua. Indirect way sisi tumeshiriki kwa kiasi kubwa, kwa sababu walituomba tuwaombee kwanza dua, umeelewa? Lakini walituomba tusijihusishe na chochote kwenye hiyo mechi. Na sisi tukaona huruma, umeelewa? Kwa sababu kama unavyokumbuka mechi iliyopita ile ya Nigeria, wao unafahamu sisi mashabiki wachache tulisema hebu ngoja tuwaoneshe kwamba na sisi figisu na fitina tunaziweza. Kasema ngoja tuingie. Tulivyoingia unaona matokeo yalikuwa magumu pale kwa Mkapa. Kwa hiyo tukasema no, this time tusifanye hivyo, tuache Simba wacheze na Platinum. Viongozi wao wametuomba bwana tusitie mkono, tuwaombee, tukawaombea. Mwisho wa siku wamefanya vizuri, lakini cha ajabu na cha kusikitisha, sielewi ujasiri wanaupata wapi wa kuanza tena kutukejeli sisi, kutugea maneno ya shombo, vijembe, kutudharau wakati sisi tumewaombea. Wamezunguka nchi nzima kusema bwana tunaomba Watanzania watuombee. Sisi tumewaombea, leo hii tena wanatugeukia sisi, wanaanza Kutuchamba. Mimi niseme hiki si kitu kizuri, na niwaonye mashabiki wa Simba, acheni huo mchezo kwa sababu mechi hazijaisha. Sisi tumeomba dua, tumewasaidia. Hivi mnavyoendelea kutukejeli, kutupiga vijembe, tutawashtakia kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hapendi kejeli, Mwenyezi Mungu hapendi vijembe. Umeelewa? Ukizingatia na sisi tumetumia nguvu yetu, wao wameweza kushinda. Hivi tusingeomba sisi, wao wangepata hayo matokeo wanaowashangilia leo na kutukejeli? Wasingeweza kupata, ila hawajui, wao wanaamini kwamba timu yao imepambana, wamepata matokeo. Basi wewe waache waendelee. Mkiendelea kwenye makundi, tukisema tutie mikono
Makando kando.
kono la dhahabu likisema liingie, tutatafutana ubaya. Kwa hiyo acheni, kama mnataka mpira uendelee, hayo mambo yenu yaache, yaacheni, kwa sababu sisi tukitia mkono, hata kama tungetia mkono kwenye hii game ya Platinum, Simba asingetoka, hiyo inafahamika.
Haiwezekani.
Tukaamua kuwa bwana, hawa ndugu zetu waacheni wacheze, waacheni wapate matokeo.
Kama mngeamua kutia mkono makando kando, figisu figisu, msingewaombea dua, jana Simba singetoka.
Mimi nasema kama tusingeamua kuwaombea dua Simba wasingechomoka. Ndio maana nimeanza kwa kusema Simba watushukuru sisi, tumewasaidia kwa kiasi kikubwa. Dua yetu Mwenyezi Mungu ameisikia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huyo huyo tukianza kumshtakia kwamba bwana, wale watu tuliowaombea washinde, leo hii wanatudhihaki, wanatukejeli, basi huenda akaipokea makundi wakatolewa. Ndio maana nasema wawe na adabu, wawe na heshima. Yanga ni bingwa mtarajiwa. Sasa unakuwaje na dharau kwa bingwa mtarajiwa? Unatakiwa umheshimu. Hey.
Wamewabeba Simba, wanasema wamewabeba nyinyi, timu nne msimu ujao zinaenda. Kama wewe utakuwa bingwa inshallah, kama Simba atakuwa bingwa inshallah, kama Namungo, Azam yoyote, wa pili, watatu mpaka wanne, wote tunaondoka kwenda hatua inayofuata kwa msimu ujao. Hii unaizungumziaje?
Kwanza Simba hawajaibeba Yanga. Simba wamesababisha timu nne kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Timu nne hizo ni zipi? Tutakuja kuzijua at the end of the huu msimu. Sawa eh? Kwa huu msimu ukiisha, yule bingwa atakayechukua ubingwa huyo hajabebwa, amejisaidia kwa sababu mashindano yanahitaji mtu ambaye amewahi kuwa bingwa. Umeelewa? Kwa hiyo kama Yanga itakuwa bingwa this time, maana sisi tutakuwa hatujabebwa. Ila atakayeanza hapo nafasi ya pili kushuka chini huko na huko kwenye shirikisho, hao ndio watakuwa wamebebwa. Sasa wao wasianze kusema saizi wamembeba Yanga, wao hawajui nani atakuwa nafasi ya pili, ingawa sisi tunajua msimu huu hata kama tutacheza angani lazima tuwe mabingwa. Sasa atasemaje sisi wametubeba? Na hizi ndo kejeli zenyewe ambazo sisi tunazisema hatuzitaki. Wao umecheza na Platinum, umeshinda. Mbona akili na mawazo yote yapo huku? Alafu sisi tukianza kuwashangilia na kuwazomea tunaanza kuambiwa hatuna uzalendo. Ndio vitu ambavyo hivi sasa vya kupigia kelele. Utamuona hata mtu mmoja anayepigia kelele vitu. Sasa wao wanafikiria sisi hatuna mioyo.
Kwa sababu
Hayo makejeli yenu, hayo hizo dharau zenu, na sisi nao tuna mioyo, tunaumia. Sasa je, tukimshtakia Mwenyezi Mungu mnategemea hiyo hayo makundi mtavuka? Au kama wanabisha tufanye?
unawauliza sasa.
Sasa ndio wao waseme tufanye, tutie mkono. Kwa hiyo waache dharau. Mechi yao ilikuwa mikononi mwetu na sisi tukaamua kujitoa kuomba dua ili waweze kufanikiwa wapite. Sasa hapa kwenye makundi hapa tunawaangalia mwenendo wao. Wakileta dharau na kejeli, basi sisi tutawaonesha kwamba Yanga ni kubwa. Tutawashona kwanza kule Mapinduzi watolewe, alafu tutaangalia huku kwenye hayo makundi inakuwaje.
Kwa maana hiyo ulichokisema, mmeombea dua ili Simba iweze kushinda, ni uzalendo mahususi kabisa. Hongereni kwa hilo wana Yanga. Kwa sasa hivi taifa mbele kwanza, mpo tayari kuungana na Simba kwa namna yoyote, ila wakiacha tu dharau, kejeli na maneno.
Sisi Simba hatuwezi kuungana nao kwa namna yoyote. Hatuwezi kuungana nao. Tumeomba washinde kwenye ile mechi kwa sababu na wao wamelia sana, wametuomba sana, wamezunguka kwenye media wanaomba, jamani mtusaidie. Wanajua tusipowaomba hawa hatutoboi, wenyewe wanajua hilo. Sasa itategemea mechi zinazofuata kama watafanya utaratibu huo huo. Wakileta jeuri, dawa jeuri ni nini? Basi tutawafanyia kiburi. Lakini kama watakuja kwa heshima na tutaangalia wamekujaje. Tutawapima kwenye mizani, tukiona basi tunawaachia aendelee. Na kitu tukiona wanaleta jeuri zao hizi za kijinga kijinga, sisi tutatia mkono. Sisi ukitia mkono hawachomoki. Yaani hiyo iko kabisa, wanajua. Wanatujua vile vile, yani ile wanajua.
Matukio pia yalikuwa mengi sana kwa mchezo wa jana. Tumeona mara huyu kakamatwa, mara ukaingia na paka uwanjani, mara kaingia sijui na tunguli, mara Platinum nao wamepitia madirishani. Hilo unazungumza vipi kwenye swala la mpira wa Kiafrika, tukio kama lile?
Na hii sio mpira wa Kiafrika. Mimi niseme kwamba Simba sasa hivi nao sasa wanaanza kututia aibu. Kwa sababu wewe kama unajiamini umesajili wachezaji wazuri kwa ajili ya klabu bingwa, kwa sababu alishakuwa bingwa, maana yake alishajua mimi nitaenda kushiriki klabu bingwa, akasajili wachezaji wazuri. Sasa unapeleka paka wa nini uwanjani? Na sio paka tu, jana nimeona kuku.
Si mbwembwe za mashabiki?
Nimeona kuku, nimeona mbuzi, nimeona paka, watu wengine wamedondoka kwenye nyungo pale pale uwanjani. Kwa hiyo kulikuwa kuna full ile tunasema package ya uchawi pale uwanjani. Sasa mwisho wa siku hivi vitu wasivifanye. Ndio maana hata Platinum nao wameshuka kwenye madirisha kama usafiri wa Mbagala huko. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi niseme mpira hauhitaji hivyo vitu. Tunahitaji kuona football kwenye pitch. Umeona sisi Yanga tunaingia, tunaonesha ile spirit ya kupambana, tunapata matokeo, iwe la 1-0, 2-0, 3-0, yoyote ili mradi anatuvusha kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwetu sisi ni advantage. Uwezo ukaiona Yanga inashikashika paka, sio inashikashika mbuzi, inashikashika. Huku tunakuelekea tutaanza kuona mpaka fisi uwanjani. Simba wanaweza kaleta fisi uwanjani, kaanza kuleta taharuki. Wanatoa wanyama polini wanaleta uwanjani. Kweli jamani? Kwa hiyo niwaonye Simba, hii nao si tabia nzuri, mnatuchafua. Tunaonekana kama sisi sasa mpira wetu ni wa kishirikina zaidi. Yaani itafikia hatua tukianza kucheza na Nigeria huko wataanza kuwaza uchawi kuliko mpira, ushirikina kuliko mpira, kitu ambacho si kizuri. Wacheze mpira. Na mimi niwaambie tu, wanajidanganya danganya tu. Mbona wanapocheza na Yanga hawafanyi hivyo vitu? Mbona uwezo ukashindana na Mungu? Nguvu ya Mungu ni kubwa.
Wanasema ni nyi Waarabu wa Pemba mnajuana kwa viremba.
Nguvu ya Mungu ni kubwa. Kama hawaamini, si wamekuja kule Mapinduzi, tutakutana nao, waje nao paka, waje nao fisi, waje nao kuku, waone.
Na nyinyi mnatangaza vita, mnawataka War In Zanzibar, mnawataka Simba.
Sisi tunawataka Simba hata kesho. Nani ni mbabe katika huu msimu mpya wa 2021? Nani ni mbabe kwa mwenzie? Wamekuja Zanzibar, tumefurahi. Sasa watakuja kukipata cha mtema kuni. Sisi wao wametangaza vita. Wametangaza why ni wapi? Sisi tunasema why ni Zanzibar, waje kule tutawashughulikia.
Hatari.
Haiwezekani katika nchi hii tunajua kabisa Yanga ndio baba wa taifa hili, alafu wanatokea watu wengine wanataka kutuvunjia heshima kiajabu ajabu. Turudishe heshima yetu. Kama yeye kaingia makundi, sisi tunamfunga yeye aliyoingia makundi. Hiyo ndio itakuwa stare yetu, hiyo itakuwa ndio why in Zanzibar.
Why
Lazima wakapasuke kule ili kuwe na heshima.
mnawataka?
Hata kesho waje na kuku, waje na mbuzi, waje na fisi kule Zanzibar, hawatatoka. Si ndio wamehamia kwenye mpira wa kuleta wanyama uwanjani? Basi wao walete mnyama yote wanaomjua wao, lakini kwenye picha hawatatoka. Mimi kwa speed ya Tuisila Kisinda, wao nafikiri kuna beki pale atakaye shangaa jana eti Onyango ka perform. Onyango anaweza kuperform mbele ya Tuisila Kisinda wakati alimpiga, unajua ile kupima umri ya Tuisila Kisinda. Yaani anakuacha wewe uko mbele uko nyuma, afu anautanguliza mpira na kupima umri. Ukiuwahi ule mpira wewe sio mzee. Lakini wengi aliowapima umri wameshindwa.
Wamefloat.
Wamefloat. Sasa tumeongeza Sadio Mane Ntibanzokiza. Mimi nikwambia hawa Simba watawafunga hizo hizo timu.
Antibiotic.
Na afu ukiangalia Platinum mwenyewe wamejichokea. Platinum si tulimpiga goli 5, yule alikuwa bora. Sio Platinum huyu.
Alikuwa bora hapo umempiga 5.
Anampiga 5. Kila mtu anafahamu hilo, wao wenyewe wanajua yupo bora, yuko vizuri. Sasa itakuwa Platinum huyu. Platinum huyu mtu anakosa yeye na Mwamba. Sio kwamba kuna golikipa. Yeye na Mwamba anakosa. Hii Platinum hii mchezaji mmoja tu, Chikwende Chikwende Chikwende. Platinum ile ilikuwa ni hatari.
Wenyewe anasema sasa hivi kuna majina mengi sana. Mashabiki wa Simba mkuja na jina jipya kiachia mbali Utopolo, wanasema Mapokezi FC. Ili unalipokeaje timu yako kupewa jina jipya kila siku, Mapokezi FC, mara Utopolo, mara sijui nini nini?
Huo ndo utani. Ndo utani, kupeana majina ni sehemu ya kutaniana ili mradi kuhype mpira wetu. Kama sisi sasa hivi tumewapa jina Simba, wanaitwa Utelembwe. Hii iko wazi na wenyewe wanafahamu. Kwa hiyo sisi wakituita uto, wao tunawaita ute. Kwa hiyo inakuwa kitu ngoma draw.
Na hii Mapokezi FC
Hii Mapokezi FC ni ya kwa wote, sio kwa Yanga, kwa sababu hata wao huwa wanapokeaga wageni na kuwashangilia. Walikuja Mazembe hapa, kama ulikuwa hujafika Dar es Salaam. Mazembe walivyofika hapa, bosi wetu sisi kipindi kile akasema, bwana, naruhusu sasa mashabiki wote wa mpira Tanzania mwende mkatazame mchezo free.
Yanga anacheza na Mazembe, klabu bingwa. Simba waliingia pale uwanjani wakavunja mageti na nini, umeelewa? Wameingia bure, lakini bado wakang'oa viti, wakang'oa mageti, wakawashangilia Mazembe. Kwa hiyo brother, kwenye kupokea ni kawaida. Ilikuwa wao walipokea na sisi tumepokea, ngoma draw. Huo mchezo tumefanyaje? Tumeuacha, umeisha. Sasa hivi sasa tupo kwenye huku, wao wanataka kwenye kutaniana majina, wametupa jina la utopolo na sisi tumewapa utelembwe.
Utelembwe maana yake nini? Maana yake Utopolo alisema yule jamaa Utopolo ni kitu kilicholegea legea. Utelembwe maana yake nini?
Yaani utelembwe maana yake ni utelezi, yaani ule ute unaoteleza. Kwa maana Simba ni mtu wa kuteleza teleza, yaani kwamba kuna sehemu mdhanii yeye ndo anateleza. Kama kwa mfano jana hatukumdhania kama angeweza kushinda goli 4, unashangaa tu kashinda 4 kateleza. Nkana wamekuja hatukudhania. Kwa ndo tukasema hawa watu wagei package la jina la Utelembwe kwa sababu wanafaa, linawafaa zaidi. Lakini vile vile unaangalia hata namna ambavyo timu yao inacheza, si kwamba timu nzuri sana, umeelewa? Lakini kwa nini inapata matokeo? Hiyo ndo tunasema baada ile mseleleko tumeibadilisha kile kuiboresha, tumeita Utelembwe, ute. Kwa hiyo sasa hivi shabiki wa Simba yoyote anaitwa ute, na hii wanafahamu na imeshakuwa official. Sisi uto, wao ute, imeisha.
Sawa bana, nothing serious mshikaji wangu, na raha ya utani nitakiwa ikuume au vipi bana? Huyu anaitwa Jimmy Kindoki, ni shabiki kindaki ndaki wa Simba na mwanamichezo, analijua soka vilivyo. I hope nawe umeenjoy kutazama hii interview. Kama una comment yoyote, ila lisiwe tusi, kwa sababu ni utani wa Simba na Yanga, watani wa jadi hawa. Achia hapo chini, sisi tutakuja kupita nazo. Mimi naitwa Shinada himself Jimmy Kindoki kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Mpaka wakati mwingine tena.